Hiyo ndio mic. Perfect. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mola wetu Jalla Jalaluhu, kadhalika baada ya kumsalia na kumwombea azidishiwe rehma na amani bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kutufunza, ametufunza kupitia Qur'an, ametufunza kupitia ahadithi zake, ametufunza kupitia vitendo vyake pamoja na vitendo vya masahaba zake. Ni hii aya tuliyotanguliza kuisoma. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu awazungumzia mayatima. Mwenyezi Mungu asema, wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashuddah. Ikiwa una yatima wewe ambaye wamwangalia, una yatima ambaye yuko chini yako, wewe ndio unayemlea na umepewa na mali ya kukusaidia Kumwangalia ule yatima. Mwenyezi Mungu atufundisha katika Qur'ani kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba mali ya yatima yule usikurubie, ilinde kwa uzuri, iangalie ipasavyo kuangaliwa mpaka awe mkubwa. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kukuzuia wewe usikurubie, maana yake usikurubie kwa njia mbaya, illa billati hiya ahsan, maana yake ukiwa na dharura ya kutumia basi tumia katika ile njia ambayo ni nzuri. Kwa hiyo kukurubia usikurubie, na ikitokea ni dharura huko kukurubia, basi kurubia kwa njia ambayo ni nzuri. Kisha mwisho Mwenyezi Mungu atuambia wa aufu bil ahd, na muwe watu wa kutekeleza ahadi nyinyi. Kwa sababu gani? Innal ahda kana mas'ula, kwa sababu ahdi mutakuja kuulizwa siku ya Kiyama na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Zile ahadi mulizokuwa mkizitoa, mulikuwa mkizifanya nini? Ulikuwa ukiahidi wewe nitafanya, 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 mulikuwa mkifanya? Ulikuwa ukiahidi wewe nitakutekelezea, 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 mulikuwa mkitekeleza? Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakwenda kukuuliza kuhusu ahadi zote ulizochukua. Katika aya hii sisi hatutaki huu upande wa mayatima, tunataka huu upande wa kutekeleza ahadi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ataenda kutuuliza ahadi tunazozitukua. Uislamu hunu tunaojisifu nao na kujifakhiri nao, hunu tulioletewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ni Uislamu ambao yule alotuletea ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuamrisha sisi Waislamu tuwe na sifa inayoitwa kutekeleza ahadi. Ahadi ya jambo lolote lile, lolote unaloahidi tekeleza, kwa sababu utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Na asiyetekeleza analoliahidi, katika hadithi zingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea kuwa ima ni munafiki ama ana sifa miongoni mwa sifa za unafiki. Angalia katika ile hadithi maarufu ayatul munafiqi thalatha, hadithi yajulikania sana. Alama za mnafiki ngapi? Tatu. Idha haddatha kadhab, ya kwanza, akizungumza aghlabu ya mazungumzo yake ni urongo kuliko ukweli. Wa idha waada akhlaf, tupataka hapa, akitoa ahadi, akiahidi kitu mtafanya, mtatekeleza, hukhalifu alichokiahidi. Angalia hapa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama atutajia wazi kwamba anayeahidi kisha hatekelezi alichokiahidi, hiyo ni mojawapo miongoni mwa ishara za kujulisha huyu mtu ni munafiki. Bali katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema arba'un man kunna fihi kanat fihi khaslatun minan nifaqi hatta yada'aha, mambo manne yakiwa yako kwa mtu, yani mtu yale mambo manne kwake yeye yako, itakuwa huyo mtu ana moja katika tabia za kinafiki mpaka aache lile jambo. Mtume akaanza kutaja mambo manne hayo. La kwanza Mtume akataja akizungumza usema urongo, akiaminiwa hukhini. Kisha Mtume akaja akiahidi hufanya vitimbi. Wa idha ahada ghadara, akiahidi hufanya vitimbi, yani ili mradi tu alete mbinu hii, vituko hivi, kioja kile, ahadi asitekeleze. Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kutujulisha kule katika Qur'ani kwamba ahadi zitendaulizwa na Mwenyezi Mungu, kadhalika akatufundisha asiyezitekeleza ahadi anazozitoa ana tabia miongoni mwa tabia za kinafiki mpaka aache hilo jambo. Na hapa ndio utaona masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa kuwa walipata mwalimu bora, basi na mambo yao yote ni bora. Wewe ukitaka kupiga mifano ya watu wazuri, Hauwezi kupata mifano kama ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule Sayyidatuna Hafsa binti ya Sayyidina Umar alipofiliwa na mumewe akamaliza eda lake, kwa kuwa ni mjane, Sayyidina Umar ambaye ni babake akaona si uzuri kukaa na mjane ndani ya nyumba, bali uzuri ni mtafutie mume. Na hii ni sunna, si aibu kumwambia mume nimekupenda, nataka nikuozeshe mwanangu, si aibu. Sayyidina Umar akaona katika viumbe vote nani bora mimi kumwambia amuoe msichana wangu? Akaona nikienda kwa mtume basi itakuwa nimeanza kule juu kabisa, na mtume ni mtu ana mashughuli mengi, ana hili na hili, heshima yake haikumpa kwenda kwa mtume swalla sallam. Akaona wacha nianze na Sayyiduna Abu Bakar. Akaenda kwa Abu Bakar, akamwambia Sayyidina Abu Bakar, binti yangu amefiliwa na mumewe Hafsa na eda shamaliza, basi kama una nafasi njoo nikuoze. Sayyidina Bakar akawa amwangalia tu Umar, hamjibu lolote. Sayyidina Umar kwa hakika kasikia vibaya, yani mimi angalau anambie sitaki, au anambie binti yako si mzuri, anambie jibu lolote tu nione nimekwenda nikajibiwa. Yeye amenyamaza tu aniangalia kama ambaye nina wazimu mimi. Sayyidina Bakar hakuona vizuri, akatoka akaenda kwa Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman akamwambia hapana. Akatoka akaenda kwa Sayyidina Ali. Alipoona kwa hawa kila mmoja hakuwa na hamu ya kumuoa msichana wake, alitulia, lakini kile kitu katika moyo kwa Sayyidina Abu Bakrin bado kiko. Baada ya muda Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja kwa Umar kumtaka Hafsa, kumtaka binti yake. Sayyidina Umar alikuwa na hamu aolewe na mtu mtukufu. Mtukufu nani zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mtume akaenda akamwoa Hafsa. Alipomuoa sasa Sayyiduna Abu Bakrin akaja kwa Sayyidina Umar, akaja kumwambia, wajua wewe siku ile ulipokuja ukanizungumzisha sikukujibu kitu, na mimi naamini wewe uliudhika. Sayyidina Umar akamwambia, mpaka sasa bado ninaudhika. Abu Bakar akamwambia, basi usiudhike, mimi nilichukua ahadi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume akimtaja Hafsa kwamba atakuja kumuoa. Mtume alipomtaja kwangu mimi Hafsa, mimi nitamuoa msichana wa Umar Hafsa, na mimi mbele yake ameniambia kwamba nisiambie mtu, ni siri ile, na mimi nikaahidi sitoi. Ingekuwaje leo niitoe siri ya Mtume, nivunje ahadi, nikwambie Umar, bana, wajua msichana wako Mtume atamuoa, na Mtume hajanambia kusema, nikaona bora ninyamaze. Yani Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu akanyamaza kwa kuchunga kwamba nisije nikasema nikawa navunja ahadi ambayo niliitukua kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ameitunga ahadi, akahifadhi siri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hili ndilo tatizo. Wewe utamfuata mtu ampa siri zako, wajua wewe kuna 1 2 3 4, wamueleza siri zako. Usimwambie mtu akakuahidi, wallahi mimi siwezi kumwambia mtu, sisemi. Haya, subiri, baada ya wiki utasikia habari zote zazungumzwa mtaani, zilitokaje na tulikuwa mimi na yeye. Amevuruga na ameivunda ile ahadi aliyoichukua mbele yako. Yule Atika binti Abdul Muttalib, ammati yake Mtume sallam, ni dadake babake tu. Mtume ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, na yeye ni Atika binti Abdul Muttalib. Alipolala aliota safari moja, akaota kuna mtu amekuja pale katika mji wa Makka, na huku amepanda farasi, amekuja mbio yule mtu katika hali ya kufadhaisha, kisha ikawa yapanda kila jabali katika majabali ya pale Makka, alafu yoambia watu wa Makka, tokeni muende sehemu zenu za kufa. Alafu yochukua kijiwe yuarusha chini ya mji, kwa sababu yuko juu ya jabali. Kijiwe kile huvundika vundika kikaingia kila nyumba. Huenda ule mtu akapanda mlima mwingine, akiamka ndoto ikamshtua, ni mtu gani yule aliyokuwa Nimemuota akirusha vijiwe hivi na hivi. Akaona hii ndoto, wacha nikamueleze ndugu yangu. Akaenda kumwelezea Abbas, na hawa wote ni wazazi wa Mtume, huyu shangazi, yule ni ammi. Mwambia, lakini usiseme ndugu yangu. Abbas akamwambia, mwambie nani? Haya ni mazungumzo ya mtu na dadake, siwezi kumwambia mtu yoyote. Akamwambia, nimeota 1 2 3 4. Abbas akiondoka akakutana na rafiki yake Utba ibn al-Walid. Akutana naye akamwambia, wajua bana, mimi na wewe marafiki, huwa hatufichani jambo. Dadangu amenieleza 1 2 3 4. Lakini usimwambie mtu bana. Yule amwambia, basi mimi rafiki yako, mwambie nani bana? Yule akiondoka akakutana na babake. Akamwambia, baba, wajua nimeambiwa na Abbas jambo kadhaa, lakini mimi na wewe ni mtu na babake, nitakufichaje? Kamueleza babake. Baba, siwezi kusema. Baba akiondoka pale akienda katika baraza la wazee wenzake ambao wamekulia pamoja, wajua na mengi. Mwajua nyinyi nimeelezwa na mwanangu hivi, lakini msiseme. Katika wale kulioelezwa Abu Jahli yuko, na Abu Jahli ni adui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ghafla kidogo Abbas yuapita, Abu Jahli amwambia Abbas, nyinyi mbona muna balaa nyinyi Bani Hashim, mbona mumezidi, mumedai muna Mtume Muhammad, hata hatujamaliza tujue mambo yake, tayari mtuletea mtume mwingine ameanza kuotaota. Abbas akashtuka, ameajuaje huyu? Ile siri imezunguka namna hii mpaka imerudi kwa mwenyewe. Ndio Al-Imam Shafi'i akatuambia, idha dhaqa sadrul mar'i an sirri nafsihi, ikiwa kifua chako hakiwezi kubeba siri zako, yani umeshindwa kuyazuia kifuani, fasadru alladhi yastawdi'u sirra adhyaqu, pale uendapo kumwambia ule umwambiaye, basi hii ni hifadhie, nyamaza, usiseme. Jua na yeye ana yake kwenye moyo ameyazuia, wewe miminia yako, atakwenda kuyatoa yale yako, abakishe yake katika kifua chake. Sasa katika ahdi ambazo ni nzito kuzitukua na ni rahisi kuzivunda ni mtu kwamba atakuhifadhia wewe siri yako. Ni ahdi mzito sana. Ndiyo yule nani Sayyiduna Anas anaeleza, asema siku moja mimi nilitumwa na Mtume, kuna baadhi mambo nikamfanyia. Nilipokwenda kule nikafanya, nikachelewa nyumbani. Mamangu akaniuliza, mbona umechelewa? Nikamwambia Mtume alikuwa amenituma, kuna baadhi ya haja zake nikamtekelezee. Mama akamuuliza haja gani? Akamwambia mamake, hiyo ni siri yangu mimi na Mtume. Mama akamwambia kama ni siri yako wewe na Mtume usimwambie mtu. Wakati huu Anas amueleza mwenzake Thabit, amwambia Thabit, na lau kuna mtu ningelimueleza ningelikueleza wewe Thabit, lakini siwezi kuitoa siri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nilikuwa ahdi mbele yake, basi lazima niitekeleze ahdi kama ile ya kuihifadhi siri ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muangalie Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa, Mtume alimtajia majina ya wanafiki wote. Ajua fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki, awajua kwa majina. Lakini baada ya Mtume kufa, wakati wa khilafa ya Umar, Umar alikuwa akimfuata sana Hudhaifa kabla ya kuwa khalifa na baada ya kuwa khalifa, kila wakati humfuata, niambie bana, katika yale majina mimi niko, katika yale majina mimi niko. Kila akienda yamtiriri atakajue yeye katika wanafiki. Hudhaifa hamwambii, kwa sababu ni siri alichukua kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimo, hambii. Mwisho Hudhaifa alimwambia neno moja, alimwambia sikiliza Umar, wewe ni katika wale ambao Mtume aliwabashiria pepo. Mtume alisema hawa wa peponi, wale watu 10, wewe ni mmoja wao. Kwa maana ikiwa wewe ni katika watu wa peponi, basi wewe si munafiki. Lakini hakumwambia moja kwa moja, asiye ameitoa siri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, haya tuyazungumza kwa sababu katika mambo mazito ambayo huenda yakaonekana ni rahisi ni mambo ya mtu kueneza siri za nyumbani kwake. Katika mambo mazito, Yani umechukua ahadi kwamba mimi nitakaa na huyu mke kwa amani, kwa kheri, na likitokea la kutokea pia litakuwa kwa kheri. Ndivyo tunavyoambiana, mujumuike kwa kheri, na ikitokea dharura ya kutengana pia nayo iwe kwa nini? Kwa kheri. Lakini cha ajabu, baada ya hapo mtu huenda akayaeneza yale yanayotendeka katika nyumba. Tunaposema yanayotendeka katika nyumba, hatukusudii yale ya kitandani peke yake, twakusudia yote ambayo ni mambo kati ya mume na mke. Kitendo cha wewe kwenda kutaka ushauri kwa asiyehusika na ndoa yenu, ukaenda ukamweleza yanayojiri ndani ya ndoa yenu, tafsiri yake ni kuyaeneza yanayofanyika kati yako wewe na kati ya mke wako. Kitendo cha mke kutoka, mathalan tuelekea katika msimu wa Ramadhani, tuelekea katika msimu wa ibada. Kitendo cha mke kutoka kwenda mjini, kwenda akaombe, aende akaombe, nisaidie iftari, ni kitendo ambacho chaonesha kwamba mke yule anatoa yale yaliyoko katika nyumba. Kitendo cha kumchukua mtoto kumpeleka mjini ende akaombe ni kama kumwambia yule mtoto, julisha watu kwamba kule kwetu tuliko hatuna hali sisi. Kwa hiyo toa, julisha watu yale yanayojiri katika ndani ya nyumba. Hizi ni sampuli ambazo waweza usizitanabahi, lakini kumbe ni sampuli ambazo ni nzito sana na huenda zinampeleka mtu mahala pabaya. Kwa nini uyaeneze yaliyoko ndani ya nyumba? Na katika zote mbaya zaidi ni kueneza yale ya kitandani. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Muslim, Mtume asema inna min asharri nnasi inda Allahi manzilatan yawm al-qiyama, watu watakaokuwa position mbaya, yani position yao siku ya kiyama ni position mbaya sana. Mtume asema ni mtu yufdhi ila mraatihi, aenda kustarehe na mkewe, ikifika asubuhi aenda kueneza starehe aliyoifanya na mkewe, au mke yustarehe na mumewe, ikifika asubuhi aenda kuwakusanya marafiki zake awaelezea yaliyojiri kati yake yeye na mumewe. Jambo zito sana, na lau lingelikuwa la simama hili jambo kwa walioko ndani ya ndoa tu, ingelikuwa sahali, kwa sababu lingelikuwa limefungika kwa watu fulani waliooana. Lakini katika wakati huu ambao tukisema maasi yameenea, hilo halitaki mifano. Maasi yameenea katika wakati huu ambao tukisema watoto wameharibika, halitaki sherehe, laonekana watoto wamefanya nini? Wameharibika. Katika wakati huu maasi yalivyoenea na watoto kuharibika, wakati huu uende ukampate mtu ajifakhiri kwa rafiki yake, ajifakhiri mbele ya mwenzake kwamba mwanamke fulani nimefanya naye 1 2 3 4 5, mwanamke fulani tulikuwa mahali 1 2 3. Hii ni hatari kubwa ndugu zangu Waislamu. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kullu nnasi muafan illa almujahirun, watu wote Mwenyezi Mungu atawasamehe wakitaka msamaha, ila wenye kutangaza. Masahaba akamuuliza Mtume, kutangaza ni vipi? Mtume akamwambia, inahesabika ni miongoni mwa kutangaza mwanamke akutane na mwanamume au mwanamume akutane na mwanamke. Mungu amewastiri pale walipokuwa, aliwastiri nani? Huyo anayemuasi ndo aliwastiri. Yule Mungu unayemkosea ndo alokuficha ukuonekana. Yule Mungu ambaye wamuasi ndo alokustiri, hakukufedhehi. Yani umemuomba stara yule unayetaka kumkosea. Ni kama kwenda kumuomba polisi bunduki alafu ataka kumuua yeye, ataikupa wapi? Nisaidie na bunduki yako nikuue, atakupa? Wewe muomba Mwenyezi Mungu stara, ni stiri ili nikuasi, akakustiri.
Baada ya hapo ukitoka umekwenda kutangaza, ni kama wamwambia Mwenyezi Mungu, mimi si mja wa stara. Mimi stara naitaka wapi? Mimi sitaki stara, mimi nataka fedheha, mimi nataka kutangazika, mimi nataka kuaibika. Wanistiri nini wewe? Mwenyezi Mungu amekustiri hukuonekana. Siku ya pili uenda kujitangaza mwenyewe ulioyafanya. Ni kama kuitukua stara ya Mwenyezi Mungu na kuifungua fungua watu wajue uliokuwa ukiyafanya katika siku ile. Hili ni tatizo kubwa ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo kueneza siri za unyumba ni jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama alilisimamia msikitini. Baada ya sala Mtume alisimama katika msikiti akawaambia masahaba, tulieni sehemu zenu, tulieni sehemu zenu. Wakatulia. Kisha Mtume sallam akaanza kuwauliza masahaba, awauliza akiwaambia, hal minkum, je, yuko katika nyinyi arrajulu idha ata ahlahu, mtu anapoendea mkewe, yani kwenda kustarehe naye, akafunga mlango akajistiri kwa stara ya Mungu, yuko mwenye kufanya hivyo, yani kwenda kukutana na mkewe kwa siri? Masahaba wote wakajibu naam, kumaanisha wanapokutana na wake zao hukutana kwa njia nini? Siri. Yani wamejistiri vyumbani, waona wake zao wa halali. Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kumjibu masahaba kwamba naam, akauliza kisha baada ya hiyo stara ambao mumekubali nyinyi, huwa mfanya kwa siri, mfanya mkiwa mko ndani, hamutaki kuonekaniwa na mtu. Baada ya hiyo stara, yuko anayetoka akaenda kuzungumza nje. Ikifika swali hilo, masahaba wakainamisha vichwa kimya, hakuna alojibu kitu. Mtume akageukia wanawake nyuma ya msikiti, akawauliza wanawake, katika nyinyi yuko ambaye huenda akajistiri kwa stara ya Mungu akafunga na mlango kukutana na mumewe wa halali? Wanawake wakajibu naam. Yani wanapokutana na waume zao huwa kwa njia ya stara, sio ya fedheha, sio ya kutangaza lile jambo. Mtume akawauliza, baada ya hiyo stara huenda akaketi akatangaza? Wanawake na wao kimya, wakanyamaza. Na hadithi ni sahihi, imepokewa na al-Imamu Abu Dawud. Wanawake wakanyamaza. Akapiga magoti msichana mdogo katika nyuma ya swafu, akapiga magoti akajiinua inua juu ili Mtume amuone na amsikie. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hichi kimya kisikubabaishe. Hawa wanaume kunyamaza usione hawafanyi, na hawa wanawake kunyamaza usione hawafanyi. Wallahi innahum la yaf'aluna wa innahunna la yaf'alna. Amwambia Mtume, hawa wanaume wanafanya hivyo na hawa wanawake wanafanya kadhalika. Yani mtu kweli hukutana na mkewe katika stara, lakini huenda akasema. Mke kweli hukutana na mumewe katika stara, lakini huenda akasema. Mwanamke mdogo akayasema maneno hayo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akawauliza masahaba, akawauliza, hal tadruna ma mithlu dhalika, mwaujua mfano wa mtu mwenye kufanya hivyo? Mtu ambaye anaoyafanya huenda akayatangaza, ameahidi na mkewe, siri yetu hii. Kwani wewe kuoa watu hawajui kutakuwa na nini? Ni siri yenu, lakini au ulimuoa mwende mkakae mwangaliane? La, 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 la. Lakini kwa nini mpaka ufanye uende ukaseme? Mtume akauliza, mwajua mfano wake? Mtume akamwambia masahaba, innama mathalu dhalika, mfano wa mtu mwenye kufanya hivyo, mathalu shaitanatin laqiyat shaitana, ni mfano wa shaitani wa kike aliyekutana na shaitani wa kiume. Kwa hiyo yule mume mwenye kutangaza na mke mwenye kutangaza, Mtume amewaita mashaitani, shetani wa kike na shetani wa kiume. Mtume asema wamekutana Fisikati, katika baadhi ya vijinjia, vichochoroni, njiani, steji, wamekutana pale. Faqadha minha hajatahu, wakaanza kutekeleza haja zao. Wannasu yandhuruna ilayhi, na watu wanamtizama ule mwanamume. Yani mwanamke wa kisheitani amekutana na sheitani mwenzake wa kiume, wakabarabarani, wakaanza kukidhi haja zao, watu wanawatazama bila kuona haya. Waona ni sura mzuri kufananishwa na sheitani? Twaona sisi ni jambo zuri sana Mtume kusema ni mfano wa sheitani. Ni mfano mbaya sana, ni mfano ambao ni mbaya kwamba wewe umefananishwa na sheitani. Ni mfano ambao ni wa kusikitisha kwamba Mtume amemfananisha mwenye kutenda kitendo hichi na sheitani. Na usiulize watu nao wengi namna gani leo hii, usiulize ambao mkewe hataka vaa ninja, akavaa majalbab makubwa, akapita mahala fulani amejistiri, lakini kuna bwana fulani akimuona hujiambia moyoni, yule stara ya nini bana? Yani hata akamuona yomuona kama yuko uchi, kwa sababu nilielezwa stori zake na fulani alinieleza. Kwa kujistiri kote kumevuka zile nguo, kuvaa uzuri kote ni kama anatembea uchi. Ndio Mtume akasema ni mfano wa kuyafanya barabarani, hakuna stara yoyote hapo. Kwa ni jambo zito kabisa ndugu zangu Waislamu. Bali alipoletewa kesi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule sahaba mmoja alimwacha mkewe, sahaba mwingine akamuoa. Akimuoa huyu mke bado ana mapenzi na ule mume aliyomwacha, yani bado yampenda na ameachwa na ameolewa na mume mwingine. Kwa hiyo atafuta ile sababu aepukane na huyu mume wa sasa, arudi kwa yule wa zamani. Sababu hapati, akaona aende kwa Mtume na kesi nyingi, kisha atie na vitu vingine pale. Akaenda kwa Mtume akaanza kumshtakia, hanifanyii hivi, hanifanyii hivi. Na haya mambo yako kwa wanawake, akiamua utamwacha atakusingizia, atataja yaliyomo na asiyokuwemo, ili mradi tu uonekane wewe muovu. Ana hili ana hili, kisha mwisho akasema, na ya Rasulullah, hanishughulikii vizuri, hanitekelezei haki zangu za unyumba vizuri. Yule sahaba alipoitwa, Mtume akamuuliza, hufanyi hivi? Akamwambia, kweli sifanyi, na sababu moja mbili tatu, na yeye wajua. Je, hivi kweli hilo pia, na sababu ni hii na hii na hii, na yeye wajua hili hivi, na yote akakubali. Akifika hapo, Mtume akamwambia, ya Rasulullah. Yule bwana akamwambia Mtume, ule upande wa kwamba hafanyi hashughuliki ipasavyo, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inni la anfudhuha nafdha al-adim. Hakuendelea sana, mimi humnyofoa nyofoa kama jinsi ile ngozi inaponyofolewa manyoya yake ikabakia ngozi nyeupe, yani simbakishi. Huo ni urongo. Hakusema mengi, aanze ya Rasulullah. Basi tunapokuwa kitandani, mrongo huyu, tukiwa kitandani huwa kwanza naanza hivi, naenda hivi, programu yangu yaendelea hivi, alafu enda hivi, itakuwa yu amechelea azitoa zile siri, akaja na neno moja fupi, mimi humnyofoa nyofoa kama jinsi ngozi inavyonyofolewa manyoya yake, akanyamaza. Asiwe amezitoa zile siri za ndani ya nyumba. Angalia kule kujichunga kwao. Wakati huo ikiwa ni sisi sasa tunataka kuachana, subhanallah, kutajulikana maisha yenu kuanzia mlipoana mpaka leo miaka 10 mlikuwa mkifanya vipi? Atasema yule mke, aseme mwanamume gani yule, ana hivi ana hivi. Mume naye atasema mwanamke gani yule, ana hivi ana hivi. Yani kutatajwa yale maovu matupu, kana kwamba mlipoishi hakukuwa na jema mkifanyiana hata moja, mlikifanyiana maovu tu nyinyi, kana kwamba. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama atufundisha vingine. Mtume atufundisha kwamba kilichojiri kati yako wewe na mkeo wa halali wa nyumbani ni wewe na yeye, mwingine hahusiki. Hiyo ni siri yenu, hifadhini, mwingine asiyajue yale yaliyopita pale. Ndio Al-Imam Al-Ghazali katika baadhi ya maelezo, Al-Imam Al-Ghazali aelezea kuna mmoja katika watu wema waliopita alikuwa yuwataka kumuacha mkewe, ataka kumpa talaka. Sasa watu wakenda wakamuuliza, kwa nini unataka kumwacha mkeo? Kwani ana tatizo gani mke yule? Yule bwana Akawajibu wale wanaomuuliza, hajamwacha, ataka sasa kumwacha. Akawaambia, mtu mwenye akili zake timamu, al-aqilu, mwenye akili hatoi siri za mkewe. Yani siwezi kuwaambia kwa nini nataka kumwacha, kwa sababu nikiwaambia itakuwa natoa siri za nani? Za mke wangu, za nyumbani kwangu. Awaambia mwenye akili hatoi siri za mke wake. Akaketi akamwacha. Alipomwacha watu wakamfuata, wakaanza kumuuliza, mbona umemwacha? Manake mwanzo ulituambia huwezi kutoa siri za mkeo, sasa ushamwacha. Akawajibu tena akawaambia, mali walimraati ghairi, kwa nini nimtaje mwanamke wa mtu mwingine? Manake si wangu tena. Ninapokuwa namtaja, nataja mwanamke ambaye ni wa mwanamume mwingine. Asema mali walimraati ghairi, kwa nini nitaje mambo ya mwanamke wa mume mwingine, niwe namfedhehesha katika ule mume aliyoko? Pengine ule mume ayasikie, aanze kukosa hamu kwa yule mke, atamani kumwacha yule mke, kwa sababu mimi ninasema sitaki ulimi wangu kutaja mambo ya wake za watu wengine. Yani anayeheshimu ndoa alokwenda, anamheshimu mume ambaye kwamba amemstiri mke yule. Mambo ya masahaba na watu wema yamefikia katika daraja hili, yamefikia katika stage ambazo lau sisi tungelikuwa stage zile tunazo, wallahi ingelikuwa leo hakuna huyu amekasirikiana na yule, huyu amemfungia mdomo yule, kwa sababu ya zile chuchuchuchu, maneno ya hapa tuwapeleka hapa, ya kule tuwapeleka kule, na kuzitoa zile siri ambazo tunazijua katika majumba. Ndugu zangu Waislamu, tukimalizia mazungumzo yetu haya, ni hatari kubwa, tena ni hatari kubwa Muislamu kwenda kuyataja yanayofanyika kati yake yeye na ahli yake. Ni hatari kubwa. Na utakapoweza kulifanya hilo, yani kwenda kusema yale yanayojiri, basi jiandae wenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ikiwa ni katika dharura ambayo hakuna budi ila kuyataja, basi iwe kwa kiasi kile kitakikanacho, usishereheshe sana. Adharuratu tuqaddaru biqadariha, taja kile kiasi ambacho umeulizwa, taja kile kiasi ambacho chatakikana, ikiwa ni katika kesi, ni katika kutoa ushahidi, ni katika kueleza pengine kumekuja madai fulani, kile kinachotakikana. Zaidi ya pale usizidishe, kwa sababu ahadi hiyo, ahadi ya wewe kuhifadhi siri za mke wako ndani ya nyumba ni ahadi nzito mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Na sisi ndio tunaoikariri ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama tunapoisoma kwamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, sote tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, hakuna ambaye atabakia. Na ikiwa ni mke mwenye tabia hizi, basi aziepuke kabisa. Hasa huu wakati tunaokwenda, wakati wa Ramadhani, tutaona mengi na tutashuhudia mengi. Tutaona wenye kuvua nguo zao wakienda kwenda kuomba, tutaona wenye kwenda kulalamika kwa madai hata yasiyojulikana ya urongo, tutaona mtu labda aende akasemea urongo yote kwa sababu ya mkate wa chakula. Na Waarabu ndio wanaotuambia tamutu alhurratu jua wa lam ta'kul bithadiyaiha, mwanamke ambaye ni muungwana haufanyi mwili wake kwamba ni sababu ya yeye kupata riziki, hafanyi kwenda kueleza matatizo yake kwamba ni sababu ya yeye kupata riziki, bali huwa radhi afe njaa, lakini ailinde heshima yake au linde utu wake. Ndugu zangu Waislamu, kwa haya tuliyozungumza, ikiwa ni mazuri na tumepata, basi ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, na ikiwa ni mabaya au tumekosa au tumetumia tamshi ambalo halifurahishi na haliridhishi, basi ni upungufu wetu sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.